Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Hii ni sehemu nyingine ya ziara za Al Fatah TV Online na hapa nipo katika kisiwa cha Pemba. Kufika kwetu hapa ni baada ya kusikia vilio vya ndugu zetu, dhiki ambayo wanaipata. Hiki ni kisima kama unavyokiona mtazamaji, kikiwa kinatoa maji safi na salama. Nini shida sasa ya wananchi na Waislamu wenzetu wa eneo hili? Kisima hiki kina maji haba, mji ni mkubwa, maji ambayo hayatoshi, lakini yamekuwa ni maji ya kusubiriwa. Na ukishateka maji hapa, unapandisha mlima mkubwa sana ambao ni mrefu, jambo ambalo siku hadi siku imekuwa ni maumivu makubwa na kidonda kwa wakazi ambao wanaokaa hapa. Na msikiti wa hapa ambao ni msikiti wa Ijumaa hauna huduma ya maji safi na salama. Inabidi akina mama hawa na Waislamu wa hapa wakishateka maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, wanakuja hapa kuifanya shughuli hii hadi kwenda kujaza hodhi la msikitini, na wakishajaza hodhi la msikitini sasa wanapeleka maji majumbani mwao kwa ajili ya matumizi. Kilio chao kikubwa ndio sababu ya Al Fatah kufika hapa, na hasa mlima mkubwa ambao wanaupanda na jambo la kusubiria maji hapa kwa muda mrefu, maji ambayo hayawatoshi. Tuwasikilize na tuwe na tafakur katika yale ambayo watakaoyasema.
Na tatizo kubwa kwamba maji kwenye kisima chetu hayamo ya kutosheleza. Ili kwamba tupate maji lazima kuna kitu chaitwa mlimbiko, sijui kama julikana mlimbiko, yani kwamba tukusanye, kusema tukitaka kwa pamoja siku yote hiyo basi hayatoshelezi, lakini tukusanye alafu humo kwenye kisima, alafu tuje kwa kuteka kwetu kwamba kwanza tupeleke msikitini kila siku hiyo, halafu ndio turudi tuje kwa vijijini.
Maji ndiyo binadamu, binadamu kama hana maji hendi. Tuna shida sana sie ya maji toka tulipotokea tuke wadogo mpaka tumfikia umri wa utu uzima, lakini ndio tuhangaika tusie kwa maji. Ramadhani ishatukabili na utu uzima tulionao na mirazi tulionayo, presha tupu, huku kumfunga, huku ataka pika futari, ukitizama maji hunayo.
Kwa sababu twapata shida shida tena shida sana. Tuna msikiti wetu huo hapo, kama hatujaja chota maji hapa hatupati maji, twende hapo. Na hivyo mtu aona shida kwenda peleka msikitini kwa sababu kwake hanayo, na akija kashachoka hana vya kufanya. Sasa twawaomba sie wenzetu mtusaidie kwa haya maji. Na tukija hapa hili dude hili ambayo ikuwa hajaja mtu akalipiga, twawana nalo mpaka twataka turudi kwa vile maji yalivyokuwa ya mbali. Mlima hatuwezi, sio wengine tukipita kwenye vidaraja vile, lakini tutafanya nini? Na mlima hatuwezi. Tutapita mule mule sungo sungo mule. Tukachukua maji na tukachukua ndoo kubwa, ambao mimi nachukua ndoo kubwa. Hitakajitu ikanseperuke mpaka afike huku. Ramadhani ndio shida zaidi, kwa sababu Ramadhani maji ndio yanapotumika zaidi. Twawaomba wenzetu Mwenyezi Mungu awajalie, awape taufiki, awape na nguvu, watusaidie. Ndio tuombalo. Na hasa hii Ramadhani.
Sisi kwa kweli shida kuu iliyotusakili ndani ya kijiji hiki basi ni maji. Sasa sisi tunawaomba wafadhili kwa imani yao na imani ya Mwenyezi Mungu awape imani kuu ili watusaidie tuondokane na tatizo hili.
Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jioni huu basi tutategemea dhiki hii Allah ataipa taufiki ituondokee.
Kila siku ya Ijumaa tunapeleka maji msikitini, hivyo tumeweka every day. Baadaye tunatoka tunakuja huku, time nyingine tuna vitoto ndo kama hivi. Mmezaa juzi, kwa hii ni wiki ya pili, mtoto wangu ndo kama hivi. Nije naye time nyingine watoto wa dada zake wapo shule, tunapata maji shida sana, tena sana haswa. Tunalikabili swala hili kwa sababu mimi ninapokuwa mjamzito, maji hamna nyumbani, narudi na hospitali, nikirudi maji hamna, itabidi nichukue ndoo, nikifika njiani time nyingine nianguke, maji hamna. Sasa tunaomba maji tusaidiwe.
Kwa hiyo dhiki ya maji tulionayo hivyo, kwa hiyo tunaomba kwamba tupatiwe kisima ambacho kitakuwa na maji ya kutosheleza, na kisima chenyewe si kisima hichi kama hichi cha Mkurukuchu, tutaka kisima cha gari ambacho kitakuwa huko juu popote kitapochimbwa, lakini halafu tupate na tenki yale ambayo atasambaza maji humu katika vijiji vyetu. Tunaona kiasi fulani tutapata. Kwa hiyo tuomba kupata ufadhili kwamba tupatiwe haya maji.
Shida ya wanakijiji wa hapa inaanza tu kwa kushuka mlima huu, mlima ambao kwa kweli una utelezi na hasa kwa watu wazima. Wengine hushuka mlima huu kwa kutambaa na wengine huanguka, hasa wale wajawazito na watu wenye umri mkubwa. Lakini maji haya hayapatikani kwa urahisi. Hii ni kazi ambayo anafanya kila mtu.
Wanafanya wanawake wajawazito, wanafanya wazee wenye umri mkubwa, wanafanya watoto. Mimi nimepata ndoo mbili lakini niko hoi bin tabani. Sijui wale wazee wenye presha, watu wazima kuifanya kazi hii kutwa nzima kwa ajili ya kupata ndoo mbili tatu za msikitini na baadaye aweze kupata angalau ndoo moja kwa ajili ya nyumbani kwake. Tuwasaidie, tuwape maji ili na sisi Allah akatuonyeshe maji katika hodhi hilo la peponi insha Allah.